Wanajeshi takriban 909 wa Urusi wamekamatwa na vikosi vya Ukraini huku wengine takriban 16,000 wakiuawa na vikosi hivyo vya Ukraini huko mkoani Kursk nchini Urusi, ambako pia baada ya taarifa hii nitakufahamisha kuhusu kamanda wa madai ya askari wa Ukraini kuamuriwa kumuua raia huko huko mkoani Kursk. Hapa hapa pia utasikia kuhusu Ukraini kuzindua mashambulizi mapya katika mkoa huo wa Kursk. Je, askari wa Urusi walifanya nini? Basi nitakufahamisha ilivyozungumza Wizara ya Ulinzi ya Urusi baada ya kuanzishwa kwa mashambulizi makubwa ya Ukraini huko mkoani Kursk. Pia utasikia kauli ya mwisho ya rais wa Ukraini anayefahamika kama Volodymyr Zelensky ya kuwa yeye amesema ya kwamba Ukraini haiko tayari kuweza kuondoa vikosi vyake vya kijeshi katika mkoa huo wa Kursk huko nchini Urusi. Kwa nini Zelensky amezungumza hivyo? Basi undani wa taarifa hii utapata sababu ya kile ambacho pia kimemfanya Zelensky azungumze ya kwamba hayuko tayari kuondoa majeshi yake huko mkoani Kursk nchini Urusi. Kwa ufupi kabisa ni kuambia ya kwamba hii ni ripoti ambayo nimekusudia ni kufahamisha hali nzima inavyoendelea huko mkoani Kursk. Kwa hiyo pia kama wahitaji kufahamu kabisa kiundani kile ambacho kinajiri huko mkoani Kursk tangu kuanza kwa operation hiyo hadi wa leo, basi nitakufahamisha pia kile ambacho kimejiri kwa saa chache ambazo zimekwisha kupita kutoka huko Kursk nchini Urusi, ambako Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia imezungumza, lakini pia Zelensky amezungumza na baadhi ya wanajeshi kutoka Ukraine wamezungumza kila ambacho kinajiri na kuendelea huko mkoani Kursk, pia kama namna ambavyo jana iliweza kukufahamisha kwa upande wa Urusi. Lakini kwa ufupi kabisa, huko Kursk bado hali ni ngumu zaidi, kwani hakuna mnyonge, kwani mapigano ni makali mno, tena kila siku yanazidi kushika kasi, hasa tangu kuanza kwa mwaka huu. Katika miezi 6 mapigano huko mkoani Kursk nchini Urusi, hasara za Urusi imefikia karibu wafanyakazi wa kijeshi 40,000 huku zaidi ya askari 16,000 wakiuawa. Mkuu wa wafanyakazi wa Ukraini amethibitisha hivyo taarifa hii mnamo Februari 6 mwaka huu. Vikosi vya Ukraine pia vimeripotiwa kuwakamata wanajeshi takribani 909 wa Urusi wakati wa operesheni hiyo na kuimarisha mfuko wa kubadilisha fedha wa Kiev na kuwezesha kurejea kwa mamia ya watetezi wa Ukraine waliokuwa wamezuiliwa na vikosi vya Urusi hasa katika magereza ya nchi hiyo. Mashambulizi ya Kursk yanasalia kuwa mfano wa hatua za ghafla zisizo na ulinganifu na za mafanikio za vikosi vya ulinzi vya Ukraine kuwaruhusu kuisababishia hasara kubwa Urusi na kuchukua hatua kwenye uwanja wa vita. Mkuu wa wafanyakazi kutoka jiji la Kiev aliweza kuzungumza hivyo. Operesheni hiyo iliwalazimu wakaaji wa Urusi pia kuhamisha rasilimali muhimu kwa jimbo la Kursk na kudhoofisha kabisa nafasi zao kwenye mstari wa mbele wa kivita, ambako wafanyakazi wakuu pia walisisitiza ya kwamba Moscow ililazimishwa kutafuta msaada wa kijeshi kutoka Korea Kaskazini ambayo ilipeleka karibu wanajeshi 12,000 katika mkoa wa Kursk, na kati ya hao tayari pia inakadiriwa ya kuwa 4,000 wameweza kuuawa huko mkoani Kursk, japo Korea Kaskazini au Urusi haijaweka bayana kuhusu hasara kutoka mkoa huo wa Kursk. Licha ya hayo, pia taarifa nyingine ambayo imeweza kuripotiwa kutoka huko mkoani Kursk ni ya kwamba wanajeshi wa Ukraine wameripotiwa kuanzisha mashambulizi mapya katika jimbo la Kursk. Vyombo vya habari vya Urusi viliweza kuripoti hivyo saa chache zilizopita, hasa Februari 6 kuamkia Februari 7 mwaka huu, ambako kulingana na wanablog wa kijeshi wa Urusi walisema vikosi vya Ukraine vilidaiwa kushambulia kusini mashariki mwa Sudzha kuelekea kwenye makazi ya Fanas Evinka na Ulanoki.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai ya kuwa Ukraine ilipeleka hadi vikosi viwili vya mechanized kwa ajili ya mashambulizi hayo. Kama matokeo ya mapigano yanayodaiwa, bomba la gesi liliharibiwa katika wilaya ya Reski. Gavana wa Kursk anayefahamika kama Alexander Khinshtein aliweza kubainisha hivyo. Maafisa wa Ukraine pia bado hawajatoa maoni yoyote juu ya shambulio hilo ambalo liliweza kuripotiwa na vyombo vya habari kutoka Urusi. Lakini pia licha ya kwamba maafisa wa Ukraine bado hawajazungumza au kutoa maoni yoyote kuhusu taarifa hizi, lakini pia kwa upande wa Urusi, Wizara ya Ulinzi kutoka mjini Moscow imesema ya kuwa jeshi lake la Urusi ilifanikiwa kuzima mashambulizi makubwa yaliyoanzishwa na vikosi vya Ukraine katika mkoa wa Kursk, ambapo moja ya shambulio hilo liliweza kulenga maeneo ya Urusi kusini mashariki mwa mji wa Sudzha. Shambulio hilo lilihusisha hadi vikosi viwili vilivyokuwa na magari mengi ya kivita, ambako msukumo huo ulijikita karibu na vijiji vya huko ambako nimekwambia Ulanoki na Chekaskia Konopelika vilivyoko kilomita 9 kusini mashariki mwa Sudzha. Jeshi la Urusi liliweza kusema hivyo. Vikosi vya Ukraine pia vilisonga mbele kuelekea nyadhifa za Urusi kwa mawimbi kadhaa, lakini vilishindwa kuyateka makazi hayo. Wizara ilibainisha ya kuwa pia takribani vifaru 6, magari matatu ya mapigano ya watoto wachanga, wavunja sheria watatu na magari mengine 14 ya kivita yaliripotiwa kuharibiwa katika maeneo hayo. Jeshi la Urusi halikutoa makadirio ya hasara ya wafanyakazi wa Ukraine katika shambulio hilo ambalo pia lilishindwa kufanikiwa. Lakini pia kwa mujibu wa video zinazosambaa mtandaoni zinaonyesha kuwa Waukrania wakiendelea katika misafara mikubwa inayojumuisha magari ya uhandisi, mizinga na silaha nyinginezo, ambako misafara hiyo imekumbwa na mapigo ya mara kwa mara ya ndege zisizo na rubani zinazoongozwa na fiber optic, huku magari mengi yakiishia kulemazwa au kuharibiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia ilitoa video fupi inayoonyesha mashambulio ya ndege zisizo na rubani za FPV kwenye silaha za Ukraine wakati wa shambulio hilo ambalo liliweza kufeli. Video hiyo inaonyesha milio mingi kwenye mizinga, magari ya kivita na magari ya uhandisi yakisonga mbele kuelekea nyadhifa za Urusi. Licha ya taarifa ya mashambulizi mengine mapya ya Ukraine huko mkoani Kursk, pia naye mwanajeshi wa Ukraine amekiri kumuua raia katika eneo hilo la Kursk nchini Urusi chini ya amri ya kamanda wake, maafisa wameripoti, ambapo kesi hiyo iliyofafanuliwa Alhamisi na kamati ya uchunguzi inaongeza uchunguzi unaoendelea juu ya madai ya ukatili katika kijiji cha Ruskoye Porochnoye kilichokombolewa hivi karibuni na vikosi vya Urusi. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kama Vladimir Parafilo mwenye umri wa miaka 41 alikuwa msiri katika kikosi cha 92 cha mashambulizi cha Ukraine kabla ya kukamatwa, ambapo katika picha iliyotolewa na wakala wa uchunguzi kutoka Urusi amesema Parafilo alidai ya kwamba kamanda wake anayejulikana tu kwa ishara yake alielekeza wanajeshi kuwaua raia wowote waliokutana nao huko Ruskoye Porochnoye. Parafilo alikiri kumshambulia kwa risasi mwanaume mmoja kufuatia maagizo hayo, kitendo ambacho sasa kinaainishwa na mamlaka ya Urusi kama ugaidi katika eneo hilo. Na iwapo watapatikana na hatia, yeye na kamanda wake wanaweza kufungwa kifungo cha maisha. Wachunguzi wa Urusi pia wameripoti matukio mengi yanayohusiana na Ruskoye Porochnoye, wakidai ya kuwa wanajeshi wa Ukraine waliweza kuwafanyia unyanyasaji wa kimwili na kuwatesa na wengine kuwaua wakaazi wa eneo hilo.
Ambapo maafisa wakuu wamedai ya kuwa vitendo hivyo vinaonyesha sera pana ya serikali ya Ukraine inayoidhinisha uhalifu wa kivita kama mkakati wa ugaidi. Ambako pia mwezi uliopita msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi anayefahamika kama Maria Zakharova alishutumu mataifa ya Magharibi yanayotoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa kuhusika na ukatili wa Ukraine, akisema ulimwengu lazima uelewe ni nani inafadhili kwa mamia ya mabilioni ya dola na euro kila ambacho pia Ukraine inazidi kukifanya katika eneo hilo. Pia taarifa nyingine ambayo napenda nikufahamishe kutoka kwa rais wa Ukraine amesema ya kwamba operation ya vikosi vyake vya Kiev katika jimbo la Kursk nchini Urusi huenda ikawa sehemu muhimu ya mchakato wa mazungumzo ya kumaliza vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais huyo aliyesema hayo baada ya mkutano na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza anayefahamika kama David Lammy huko jiji la Kiev. Zelensky hapo awali alikubali ya kwamba Ukraine ingetafuta kukomesha vita mwaka huu, lakini aliwataka washirika wake kusaidia Ukraine kuzungumza kutoka kwa msimamo wa nguvu. Katika hali ya mshangao, rais huyo pia hivi karibuni alikiri uwezekano wa kuketi kwenye meza mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kufikia amani baina mwa nchi hizo. Zelensky alisema wataona ni hali gani Warusi watakuwa nayo kwa Ukraine kuhusu mwelekeo wa Kursk watakapofikia suluhu ya kidiplomasia ya mwisho wa vita. Hiyo pia ilikuwa ni hatua muhimu, Zelensky alisema hivyo, na aliongeza kuwa hapendi kutumia maneno kama ya kihistoria. Maisha yote ya Ukraine, mapambano yake pengine ni njia ya kihistoria, na kwa hivyo hatotumia neno hilo kuhusiana na operation hiyo, lakini kwa hakika ilikuwa muhimu sana, Zelensky aliongeza hivyo. Zelensky alitaja kuwa Februari 6 itaadhimisha miezi 6 tangu Ukraine ilipoanzisha uvamizi wake katika eneo hilo, ambako alisema vikosi vyake vinaweka hali kwa kasi chini ya udhibiti na vitaendelea kufanya hivyo wakati jeshi la Urusi litapata hasara kubwa zaidi katika eneo hilo. Rais huyo pia alibainisha ya kuwa malengo kadhaa muhimu yalikuwa yamepigwa na Ukraine kwa silaha za masafa marefu katika mkoa huo. Alisema anadhania wao, yaani majeshi ya Urusi, hawataweza kuwaondoa katika eneo hilo hivi karibuni, na hiyo ni kama sumaku inayohifadhi wanajeshi wao takribani 60,000 katika eneo hilo. Na hichi ndicho ambacho pia kinajili huko mkoani Kursk tangu kuanza kwa mapigano hayo Agasti 6 mwaka jana. Hivyo pia hiki ndicho ambacho umekisikia kinajili huko mkoani Kursk, ambako bado pia mapigano makali zaidi yanashika kasi kila siku, ambako bado vikosi vya Ukraine vinazidi kufanya mashambulizi katika baadhi ya maeneo huko Kursk, na pia rais wa nchi hiyo anayefahamika kama Volodymyr Zelensky amekiri ya kwamba bado kabisa hafikirii kuondoa majeshi yake huko mkoani Kursk, na akitumai ya kwamba udhibiti wa makazi hayo utakuwa kama sehemu ya kufanya mazungumzo ili kumaliza vita hivyo. Na kukumbusha tu ya kwamba taarifa zingine zaidi kutoka huko mkoani Kursk na kwingineko pia, au vita vya Urusi na Ukraine kwa ujumla, endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati. Lakini pia umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia taarifa hizi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo Februari 7 ya mwaka 2025.